Hii ni Fumo 255 inayokuletea dondoo za michezo na burudani. Kumbuka usisahau subscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni michezo ya Ngao ya Jamii ambayo imepigwa hivi leo. Wa kwanza ni Azam FC dhidi ya Coastal Union, mchezo uliopigwa pale visiwani Zanzibar, na wa pili unapigwa hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Young Africans wakiwakabili Simba Sports Club. Na kubwa ni Azam FC kuondoka na idadi kubwa ya magoli 5-2 na kutangulia kuingia hatua ya fainali ya michuano hiyo ya Ngao ya Jamii. Na goli lililozungumzwa zaidi ni goli la Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest huyu akipiga kombora kubwa kwelikweli, mithili ya mbuzi hivi, kimo cha mbuzi, goli ambalo almanusura unaweza kusema Faisal angechana nyavu kwa shuti alilolipiga mwenyewe. Unaweza ukaona kwa kiasi gani Faisal ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko ya Azam FC na Azam TV, namna goli hilo lilivyopigwa. Faisal dakika 40 ameachia bonge la fataki wakati akiwa anaambana mpira pembezoni mwa uwanja wa Amani, upande wa kulia hivi karibia na goli, alipokaribia goli la Coastal Union aliachia fataki moja matata kwelikweli dakika 40, na hivyo akaiandikia Azam FC goli la pili. Lakini goli lingine ambalo limezungumzwa zaidi ni goli la Adam, goli ambalo na yeye akiwa katikati ya uwanja karibu na 18 pale akipokea pasi nzuri kabisa akautuliza mpira ukawa upo kwenye kimo cha mbuzi na hatimaye akaachia bonge la fataki, na hivyo golikipa wa Coastal Union akaenda malikiti, na magoli haya mawili yakawazungumzwa zaidi katika mitandao ya kijamii kutokana na mashuti yaliyopigwa na wachezaji hawa. Nazungumzia Adam pamoja na Faisal Salum. Goli la Adam lilifungwa dakika ya 87 na hivyo idadi ya magoli ikatamatika kwa magoli 5. Goli la kwanza la Azam FC likifungwa na Sila, Jibril Sila, lakini goli la pili likifungwa na Faisal Salum dakika ya 40, wakati la kwanza likifungwa dakika 13, na goli la tatu likifungwa na Blanco dakika 45, wakati Adam akifunga goli la 4 dakika 87 na Meza dakika 90 akifunga goli la 5, wakati goli za Coastal Union Wagosi Wakaya yakifungwa na Semfuko dakika 27 na Huseini dakika 86. Kwa safari hiyo sasa inaonyesha kwamba Azam FC imetangulia hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii na ikisubiria sasa mechi ya Simba na Yanga. Moja kati ya timu hizo yoyote ile itakayofanikiwa kuingia fainali itakutana na Azam FC, na Azam FC imejikatia tiketi kwa idadi kubwa ya magoli, na hivyo mchezo wa fainali unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo huo utakuwa sasa ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Idadi kubwa kabisa ya Coastal Union imefungwa hii ya magoli. Hakika hii ni wasiwasi kwa Coastal Union kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ni furaha kwa Azam FC kuonyesha kwamba sasa wameimarika, maana Azam FC mara kadhaa wamekuwa wakipata tabu mbele ya Coastal Union wanapokutana timu hizi, lakini safari hii wameipiga idadi kubwa ya mabao. Hii inaonyesha kiasi gani usajili wa Azam FC umelipa na usajili wa Coastal Union kwa namna moja ama nyingine unahitaji kufanya maboresho ya hapa na pale, wakati dirisha la usajili halipo tena mikononi mwao, na hivyo wengine wakizungumzia pengine kuondoka kwa Lameck Lawi ndani ya Coastal Union kimewagharimu pengine kikosi cha Coastal Union, lakini idadi kubwa ya magoli hii inatia wasiwasi na kutia shaka nafasi yao kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yote kwa yote tunaacha na tusubiri sasa mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam, dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utaamua nani anakwenda hatua ya fainali kukutana na Azam FC ambayo yenyewe ipo kamili gado inamsubiri tu mshindi yoyote, wakati tayari mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe Azam FC ikiwa shatinga, huku Young Africans na Simba Sports Club wenyewe hapo baadaye majira ya jioni itafahamika ni nani ambaye amefanikiwa kusonga mbele na kukutana na Azam FC. Hii ni Azam FC, Azam ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana ya moto kwelikweli, Azam ambayo Kwa namna moja ama nyingine ukikutana nayo ni lazima ujipange, na hivyo yoyote yule kati ya Simba na Yanga atakayevuka hapo kukutana na Azam FC ni lazima ajipange kwelikweli. Hii ni Fumo 255. Usisahau subscribe YouTube channel yetu, Instagram tu follow kama Fumo 255, Twitter na Facebook kote huko tunapatikana kama Fumo 255.